Kutoka Ubungo Plaza, pambano la masumbwi ambalo lilikuwa linakutanisha mabondia kutoka Tanzania. Hapa namzungumzia Oscar Richard kutoka pale Nakos. Pale Nakos bwana ndo kiwanda cha burudani kwa mabondia, lakini amekuja bondia mwingine kutoka Afrika Kusini. Huyu ni bondia ambaye alipambana na Tony Rashid. Utakuwa unafahamu ukubwa wa Tony Rashid. Wengi waliona kabisa kama kijana Oscar Richard inawezekana akaachia kwenye ringa akakimbia, lakini mwisho wa siku yeye ndo kashinda kwenye pambano. Niko na kiongozi wao, nahodha wa Nakos, atuambie mfaume kijana Oscar Richard huyo hapa huyu kaibuka na ushindi mbele ya Sabelo Ngabinyana ambaye alimpiga Tony Rashid, ambaye walipigana na Tony Rashid, ikaonekana na ushindani mkubwa sana. Wakati mnamwandaa kijana alikuwaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia nitoe pongezi kubwa sana kwa mwalimu wetu Rama Jaa Super Kocha pamoja na team Knuckles na wadau wote kwa namna moja au nyingine wajitokeza kumsupport Oscar Richard katika maandalizi. Maandalizi alikuwa ni magumu sana kwa sababu dogo alikuwa anatrainiwa na kocha asubuhi, mchana, jioni, na sparring nilikuwa nampa sparring tafu. Dogo kama wiki tatu nyuma nimecheza naye sparring, taa zake zote zikafanya kazi. Hakuna kitu kigumu, nikamwonea huruma, nikasema huyu bila kupata maumivu kwenye mazoezi, kwenye mechi atalegeza kwa sababu South Africa ni bondia mkali.
Kwa sparring ulikuwa unafanya na wewe?
Nilikuwa nafanya mimi uzito mkubwa mkubwa akina Pius Mpenda, Itaba pamoja na madogo dogo wengine, lakini katika wote mimi ndo nilikuwa naomba kwa sababu nikiwa kama captain lazima nionyeshe captain wangu, kwa sababu ushindi wa Oscar ni ushindi wa Tanzania nzima. Kwa hiyo nilibadilika leo, nikacheza sparring mpaka mwenyewe nikasema mtoto nitakuja kumua, lakini ameonyesha uvumilivu na ndio maana tumeona mchezo mzuri.
Yaani ulikuwa unapiga kweli kweli? Acha bwana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tusizungumzie kuhusu habari za Tony Rashid. Tony Rashid ni bondia mzuri sana. Na Oscar ni bondia mzuri zaidi. Na Sabelo ni Msauzi ni bondia mzuri pia. Kwa hiyo Tony Rashid ili apigane na Oscar itabidi kwanza acheze na Msauzi warudiane. Atakayeshinda, kama Msauzi akishinda tena basi amtake Oscar. Kama Tony Rashid akimpiga Msauzi, sasa hapo tutatoa nafasi sisi kama Nakozi Tony acheze na Oscar.
Mbona kama Tony unamkimbia hivi?
Sasa tunamkimbia wakati mtu alishacheza na
Tony Rashid kwa hapa Tanzania ni bondia namba 2 kwa ubora kwa watu wote.
sisi hatuangalii rekodi.
Sasa hiyo huoni kama Oscar Richard akicheza naye itampa thamani kubwa?
Mimi kama captain hatuangalii rekodi ya bondia. Tunaangalia kwa nini Tony anamtaka Oscar. Imada acheze na Oscar, itabidi acheze ni mechi na South Africa ili acheze na Oscar. Oscar sasa hivi hatuwezi kumzungumzia tena bondia namba 4. Atapanda kwa namba 1. Kwa hiyo Tony anaweza akawa chini. Kwa hiyo Tony acheze na Oscar itabidi arudiane na nani? Na South Africa.
Kwa hiyo captain unaanza kuogopa wakati Oscar mwenyewe kasema anamtaka.
Hapana, mimi nikiwa kama captain hatuwezi kushuka chini.
Mbona wewe kama unataka kuweka kiwingu?
Tushampiga bondia ambaye kampiga bondia na tutaka sisi. Sasa tutakuwa tunapanda, tutakuwa tunashuka.
Kwa hiyo warudiane.
Hapo labda Sabelo atake mechi, sio Tony amtake Oscar, hapana. Inatakiwa Tony ampige South Africa na akutane na champion Oscar.
Sasa captain, kocha Ramaja akasema kwamba namtaka Tony, lakini captain amesema kwamba hatutaki.
Hapana, siwezi kuvunja miko.
Wewe unapingana na kocha.
Kabla sijaja hapa kocha wangu Rama akaniita, kaniambia inakuwaje tumempiga mtu ambaye alompiga mtu afu sisi tucheze na mtu ambaye alopigwa. Sikubaliani na hilo. Kocha hajatoa
Sisi tumeongea naye hapa sasa hivi, Ramaja amesema tunamtaka Tony Rashid.
bwana.
Sasa captain manake wewe unakataa.
Hapana, sio mimi sio mtombo wa nizamu. Kocha mimi ndo kaniambia haiwezekani kucheza na nani. Labda kocha kaongea kwa sababu kocha sio muongeaji. Kataka tu kufanya shortcut, imadi mambo yasiwe mengi. Haki lillahi, mimi ni Muislamu.
Sasa mara baada ya ushindi huu sasa hebu tuambie Nakozi mna mpango gani? Kwa sababu kijana kaipeperusha bendera ya Tanzania, lakini pia kaipeperusha bendera ya Nakos. Mabibo wote wana shangwe. Kitu gani kinaenda kufanyika?
Sisi kama Nakozi tuna jambo dogo. Tunaweza tukamshusha pale Diamond Platinumz, Harmonize au Alikiba au msanii yoyote Tanzania mkubwa atakuja Nakozi, kwa sababu ushindi ni ushindi wa Mtanzania mwenzao. Watake wasitake watakuja Nakozi, wasipokuja sisi ndio mashabiki zao. Kwa hiyo watu tu wakae mkao tayari kwa ajili ya party, kwa ajili ya furaha mwezi mzima. Sababu ni wewe unajua Nakozi mna jambo dogo.
Mwezi mzima mabibo.
Kubwa tunashukuru Tanzania kwa maombi yao na dua zao. Dogo kafanya vizuri, kalipambania taifa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na Mwaigwisa naye kashinda pale, lakini kama anakutaka wewe tena inakuwaje?
Mwaigi sana pia ali gym moja. Kwa hiyo tusaini mkataba, Mimi peke yangu, Pialali na Mwaigwisa wawili, mimi peke yangu ndio tutapigana nao.
Wapigane wote wawili kwenye ring afu wewe peke yako.
Wawili. Yeah.
Inawezekana?
Inawezekana sasa kama naweza kucheza sparring na mamba mtovu, na ni mnyama si mdudu, nitashinda kucheza na Pialali na Mwaigwisa.
Sasa hiyo itakuwa fight gani?
Yaani hapa unapiga
Watu
wanakaa.
itakuwa fight gani wawili kwenye ring afu mtu mmoja?
Sababu sio mabondia, mimi kocha wangu ni bora. Yaani mimi kocha wangu ni bora. Kwani hujawahi kuona mtu anafanya shambulizi la kushtukiza na watu watano sita na wanakaa?
Lakini pambano la Mwaigwisa umelionaje kwa ujumla?
Ni pambano ambalo sijalifuatilia. Sababu sijaona vigezo vitakavyonifanya mimi nimwangalie Mwaigwisa nitaongeza nini. Ila nimesikia tu matokeo kwamba ameshinda, lakini sijajua kama kashinda kweli. Lakini kwa kuwa maamuzi ya majaji na majaji wameamua huenda kama kashinda kweli, kama ananitaka mimi aje na pia hadi tufanye kazi.
Kumbe wakati anapigana ulikuwa uangalie.
Niko na bondi yangu ya changing room na Oscar. Uje mtoto unahitaji psychology.
Lakini kuna marudio Azam, manake itabidi uangalie anavyocheza.
Nitafuatilia, lakini nitafuatilia burudani ya Oscar Richard na South Africa, na nitafuatilia burudani ya Twaha Kiduku pamoja na Mkongo na Saidi Bwanga na Chichimawe na mengine, lakini sio la Mwaigwisa.
Joseph Mwaigwisa mwambie chochote. Mwambie ndio yule pale anakuangalia pale. Joseph Mwaigwisa.
Nimwambiaje?
Mwambie Mwaigwisa.
Sasa nimwambiaje Mwaigwisa unataka nini? Unataka chapati au? Sasa hicho chomwambia.
Unamwambiaje?
Kupigana nini hawezi, anataka chapati.
Mwambie sasa Mwaigwisa ongee na mimi.
Wewe unataka chapati?